Salama kwa kutufikia
Asante sana, asante sana, asante sana. Karibu Sheikh Abubakar Zuberi katika mji wa Kisesa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Salama salama kwa kutufikia.
Sheikh Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Asamaha Al-Allama Al-Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Al-Mujaddid al-Asri fi asrina hadha. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tunakukaribisha kwa furaha na shangwe katika eneo letu hili katika wilaya hii ya Magu ndani ya mkoa huu wa Mwanza, na wote uliokuja nao ulioambatana nao, karibuni sana. Hapa ni katika msikiti wa Al-Huda Kisesa. Kwa hiyo mbele yako kuna ufunguzi wa kuweka jiwe la msingi ili uweze kuweka jiwe la msingi katika msikiti ambao unatakiwa kufungunani kujengwa katika eneo hili la Kisesa. Tunakuomba sasa ndo utuwekee baraka katika eneo hili tuweze kuendelea na utaratibu inshallah.
Sallallahu ala Muhammad.
Pige picha mtoto bwana. Piga huyu ametaka kumuona mufti kwa mbali. Ushampata.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allah. La ilaha illallah, Allahu Akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar,
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Allahu Akbar, walillahi alhamd.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله على سيدنا
Yuko wapi? Sogeni ile ukubao hapa haraka.
Musa yuko.
Haraka haraka.
DC yuko wapi?
Bismillahirrahmanirrahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, taarifa fupi ya ujenzi wa msikiti Al-Huda Kisesa. Mheshimiwa Mufti, kutokana na mabadiliko makubwa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Waislamu wa hapa Kisesa tuliona upo umuhimu wa kuendana na mabadiliko haya ya maendeleo kwa vitendo. Hivyo tukaamua kuanzisha juhudi za ujenzi wa msikiti wa kisasa ili kuupa hadhi Uislamu kutokana na msikiti wa zamani kama unavyoona. Mheshimiwa Mufti, pamoja na uthubutu huo, hadi muda huu tunapambana sisi kwa sisi pamoja na vipato vyetu kuwa vya kawaida. Hii ni kwa sababu ya mapenzi makubwa tulionayo juu ya dini yetu. Mheshimiwa Mufti, ikipendeza, tunakuomba utuunge mkono ili tuweze kukamilisha hili swala la ujenzi wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunayo akaunti ya Amana Benki namba 00614172610601 yenye jina Msikiti Al-Huda Kisesa.
Mheshimiwa Mufti, eneo hili la ujenzi lina square mita 598.20 na pia ujenzi huu ukikamilika insha Allah utagharimu pesa za Tanzania shilingi milioni 998,228,333 na senti 45. Na hadi muda huu kibali cha ujenzi kimekamilika, na baada ya zoezi hili la kuweka jiwe la msingi tunatarajia kuanza ujenzi wakati wote insha Allah. Wabillahi tawfiki. Hassan Khalid Mohamed, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, namba ya simu 0762 067 058. Assalamu alaykum. Naomba kuwasilisha.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eleza tu. Unataka kueleza hiyo ramani? Haya, elezee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, hapa mbele yetu tuna ubao wenye ramani yetu ya jengo la msikiti kama tulivyoambiwa. Msikiti ukishakuwa kamili utakuwa kama hivi tunavyouona. Na hapa hii sehemu ya kwanza hii ndio ya chini ya kwanza ambayo ni floor ya kwanza ya wanaume. Hapa mbele kuna maduka sita tunayaona. Hapa ndo tuna mlango wa kuingia msikitini, alafu tukipiga cross tunaingia huku kwenye vyoo kupata istinjai na kadhalika. Tukirudi tena humu tunapata udhu, alafu tunaingia msikitini kupitia huku milango hii. Tunaingia msikitini tunaswali. Huku ni miherabu, hapa kuna store kidogo ya kuhifadhi mali za msikiti na ofisi ya imamu. Upande wa pili sasa kuna kidogo haraka haraka, hapa upande wa kushoto hapa kuna ngazi, inapatikana ngazi ya kwenda sehemu ya kwanza hapa ambayo tunaipata kupandia huku. Wanawake watapandia huku kuelekea ghorofa ya pili ambayo wao wataswalia juu wanawake. Na upande wa huku kama tulivyoelezea ni vyoo, na wenyewe wanaingia vyooni, wanapata udhu, wanaingia msikitini kwao kwa matoleo manne ya milango minne. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, ujenzi wetu huu tunakwenda sehemu ya tatu ambayo ni ghorofa ya pili, lakini tabaka la tatu. Hapa tunaingia msikitini kwa kutumia ngazi za juu upande wa wanaume kuingia kwenye holi la msikiti ama sehemu ya kufundishana madarasi ama elimu za Uislamu wetu. Na huku upande wa wanawake, na upande huu kuna vyoo upande wa juu kabisa, na huku kuna vyoo upande wa juu kabisa. Haya ni matumizi ya shughuli za Kiislamu ama tamasha mbalimbali ama vikao na kadhalika. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Tanzania, baada ya kumaliza ujenzi huu, ramani yetu na msikiti wetu utasomeka kama hivi, na tunakuomba tupigie dua baada ya muda mchache ukute msikiti umesimama kama unavyoona kwenye ramani yetu. Na hii ni barabara yetu ya Musoma Road ya kuelekea Nairobi kutoka Mwanza mjini, na magari yanaenda. Alhamdulillah, Mufti wetu Tanzania tunakupenda, tunakukaribisha. Kisesa yetu hii ina baraka. Hii ni mara ya pili kwa tuingia, na ujio wako inshallah umekuja kutuondolea mazongwe kama kauli mbiu yako. Badilika, jitambue, acha mazoea. Wa billahi tawfiki. Jina langu Al-Amin bin Amr bin Abbas. Assalamu alaykum.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, baada ya maelezo haya mafupi kuhusiana na msikiti huu, ramani msikiti huu, mbele yako hapa kuna viongozi mbalimbali wa mkoa huu katika baraza kuu. Hapa mbele yako kuna mashehe wa wilaya katika wilaya hizi za mkoa wa Mwanza, kuna wenyeviti wapo hapa mbele yako, kuna baraza la mashehe la mkoa, kuna baraza la mashehe la wilaya, kuna mashehe, kuna maimamu na mashehe wa kata, kuna maimamu wa misikiti, wote wako mbele yako hapa. Kwa hiyo mimi swali kwa ufupi sana, kwa ufupi sana siwezi nikazungumza zaidi kwa sababu kuna kiongozi wangu mkuu hapa ambaye anatakiwa kwamba akusimamishe sasa. Namuomba shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza aweze kusimamisha shehe wa Tanzania aweze kuzungumza machache kwa Waislamu hapa katika wilaya hii ya Kisesa. Inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, na katibu wake Sheikh Musa bin Hemedi, masheikh wa mikoa ambao tumefuatana hapa, viongozi wa baraza kuanzia mkoa na wilaya zote, Waislamu wote, masheikh wa kata, maimamu, kina baba, kina mama, na mkuu wetu wa wilaya ya Magu, Mungu akulipe kheri kwa kuendelea kuunga mkono Bila ubaguzi. Tunakushukuru sana. Sina maneno mengi ya kusema. Ningeomba tu mridhie kwa sekunde 30 mkuu wa wilaya ya Same.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe mkuu na Mufti wa Tanzania, Shehe wa mkoa, mashehe wote wa mkoa mlioko na wilaya, mashehe wa misikiti na viongozi wote wa Kiislamu. Mufti wa Tanzania, mimi binafsi kwa niaba ya mkuu wa mkoa Engineer Robert Gabriel ambaye angeweza kuungana na wewe leo, lakini ana majukumu mengine, na kwa niaba yake mimi mkuu wa wilaya Magu nipo. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Magu, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, ni kiongozi wa kiimani, lakini ni kiongozi wa nchi nzima. Sisi tunafarijika bila kujali wewe ni kiongozi wa Kiislamu, lakini sisi tukiamini kwamba wewe ni wa wote. Ndio maana unapotoa maelekezo, ushauri na namna ya kulingania Uislamu, basi unawalingania wananchi wote. Sisi tukilingania amani, upendo, kama kauli mbiu ya kwako kila siku unavyosema. Na kweli tubadilike na tuache mazoea. Tunaona mambo tangu uingie. Mimi nimeona binafsi, mimi ni Muislamu, lakini nimekuwa nikifuatilia katika uongozi wako, umebadilisha mambo mengi makubwa mazuri. Leo hata wako mambo ambayo yalishindikana wakati ule, lakini leo umeyaweza.
Sallu ala nabi.
Tulikuwa na migogoro ya kila aina, ya mirathi, ya ndoa, lakini tangu umeingia wewe, mimi sijaona yanapoendelea, kwa sababu umeweza kuyakava kwa muda mfupi, lakini miradi ya Kiislamu umeisimamia katika wakati wako. Mimi binafsi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee hivyo, na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, pamoja na kwamba unatuombea sisi, mimi nakuombea zaidi. Ninaona miaka mitatu ya mbele Uislamu utakuwa umebadilika sana.
صلوا على النبي.
Mimi nisingependa kuongea mengi kwa sababu nao mengi ninavyoona unavyofanya kazi, na kwa kweli na shehe wangu wa mkoa na timu yake wamejipanga vizuri. Mimi naweza kusema Magu mnatupendelea, na ndio maana tumekaa vizuri. Sisi ni amani. Na Mufti hapa kwa watu walikuwa wanauana wanakatana mapanga, kama utakumbuka imani zile za shiriki, lakini kwa uwepo wako wewe, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya na timu nzima hii ya Uislamu, sisi huku yamekwisha. Karibu tena.
Allah.
Na maneno haya yatoshe, na sasa nimuombe kwa unyenyekevu mkubwa Al-Allama An-Nihriri Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa lolote tutakaloamua tuko tayari kulisikiliza, kulipokea. Karibu sana, ikiwa ni dua na kadhalika. Karibu.
Assalamu alaikum